Mtazamaji, zimetimu saa 12 saa za Afrika Mashariki. Natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye taarifa uzipendazo za Dira ya Wiki, ambapo kila siku ya Ijumaa tunaangazia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari humo nchini. Na taarifa ambayo leo ipo katika vinywa vya wengi ni mijeledi ambayo imeelekezwa pande zote hii leo. Katika baraza la mawaziri tumeona rais ametekeleza mabadiliko madogo ambayo yameleta mabadiliko ya kufukuzwa au kufutwa kazi kwa aliyekuwa waziri wa michezo Amina Mohamed, akahamishwa na kupelekwa wizara ya michezo, na pia tunaona Profesa Magoha naye akipandishwa hadhi na sasa anasubiri kuona iwapo bunge litamuidhinisha kuwa waziri wa elimu. Upande mwingine, chama cha ODM nacho kimeelekeza mijeledi ambayo imesababisha kutimuliwa kwa wabunge waasi chamani. Hilo lina maana gani? Hayo yote utayapata hapa katika taarifa zetu za Dira ya Wiki, ambapo tuko naye mwanahabari wetu Hamza Yusuf katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi. Atatueleza wenyeji maeneo hayo wanasemaje kuhusu mabadiliko ambayo yameshuhudiwa hii leo. Hapa studioni tuna wasomi madaktari wawili. Tuko naye Daktari Alutalala Mukhwana ambaye ni wakili na mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Tuko naye pia Daktari Luchetu Likaka ambaye pia ni mjuzi wa masuala ya usalama na uongozi katika mataifa. Karibu sana mtazamaji, kwanza kabisa tupate vidokezo. Chama cha ODM chamtimua mbunge wa Malindi Aisha Jumwa kwa ukosefu wa nidhamu chamani.
Kama Raila sasa amekuwa ndio appointing authority in this country, I want to dare you, Tinga, wherever you are. Come and sack me. Kuja unifute.
Rais Uhuru Kenyatta afanya mabadiliko machache kwenye baraza la mawaziri, ampiga kalamu Rashid Echesa kwenye wizara ya michezo, huku Amina Mohamed akimpisha Profesa George Magoha kwenye wizara ya elimu. Watu watano wameuawa katika familia moja kijiji cha Nyang'au huko Migori baada ya wenyeji kudai kwamba wanaendeleza ushirikina kijijini humo. Karibu sana mtazamaji, kwanza kabisa tuanze kwa kuangazia taarifa kuu. Jina langu ni Zubeida Koome. Karibu sana. Baraza Kuu la chama cha ODM limepiga kura kwa kauli moja na kumtimua chamani mbunge wa Malindi Aisha Jumwa. Hata hivyo, hatma ya mbunge wa Msambweni Suleiman Dori itaamuliwa baada ya siku 60 katika kikao kingine cha baraza kuu. Hii ni baada ya Dori kuandika barua akiomba msamaha.
I wish to remind our members and supporters that despite the handshake and the Building Bridges initiative, the party loyalty remains both critical and valuable. Even as we reach out and encourage our members to do so and building bridges and build bridges with one-time adversaries, we must draw the line between building bridges and undermining our party in the name of the handshake. We are not using the handshake for conspiracies against our party and to shield criminal enterprises. Our goal must always be to fashion a party that is clear in its goals and united in purpose, strategy, and resolve. We are focused on a fundamental recovery of the soul and the architecture of the Kenyan nation. We remain unchanged in our resolve as a party to create a free, fair, equitable, just, and democratic nation in Kenya.
That what builds the party is discipline. You cannot have a party that there is too much indiscipline and still remain relevant, especially in a competitive political environment. If you look at the constitution of ODM, the national chairman has been given the mandate to ensure that members adhere to party discipline, that members all over the country follow and commit themselves to party policies, principles, and objects. But I know a lot of times we have faced challenges of indiscipline in the party. I want to remind you, those who have even been elected on ODM ticket, that the worst thing you should ever imagine of doing is to destroy the party that sponsored you to parliament. Because the moment you destroy that party, You don't have the strength. Those of us who have been around for a while or who have been elected more than once or twice, we know the value of the party. So let us work hard to ensure that we build our party. But we can only build the party if we follow party ideologies and party principles. It does not make sense, and I've not heard it anywhere in the world, where someone is elected on a party's ticket and that person goes around with a competitor of that party, championing the interests of that competitor at the expense of the party. And without the party pronouncing itself, our constitution is clear that the party direction is given by the party leader. And once the party leader gives that direction, then we work so hard to follow it. But before the party leader gives the direction in a particular manner, don't pretend to be the know-it-all, that you are the one who can now refine and break down the Building Bridges Initiative. Who has given you the mandate to break down the Building Bridges Initiative and the handshake on our behalf? That is a function of party organs. So the party organs need to give direction that this is what is in the Building Bridges Initiative, this is what is in the handshake. Don't come up with your own handshake if the party organs has not spent it out so.
Mtazamaji, katika taarifa nyingine ambayo ni kuu hii leo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ametekeleza mabadiliko kwenye baraza la mawaziri na kumsimamisha kazi waziri wa michezo Rashid Echesa. Kwenye mabadiliko hayo, Balozi Amina Mohamed amehamishwa kutoka Wizara ya Elimu na kupewa wadhifa uliosimamiwa na Echesa katika Wizara ya Michezo. Mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Mitihani NEC, Profesa George Magoha naye ameteuliwa kuwa waziri wa elimu. Profesa Magoha kwa sasa atasubiri uamuzi wa bunge kuhusu hatima yake. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wametangaza kuridhishwa na uamuzi wa rais katika uteuzi huo. Rais ametangaza kuwa mabadiliko haya yametekelezwa kwa mujibu wa kipengee 152 sehemu ya pili na ya tano ya katiba.
Akaingia kwa mambo ya education akakoroga. Matiang'i mwenyewe akakuja akasema tunachange curriculum, akasema after 2 5 years to 10 2 1 to 2 years ndio ataanza ile. Na yeye Amina Mohamed mwenyewe akakuja akakoroga tena. Wanafunzi wenyewe wakachanganyikiwa, hata wazazi wenyewe wajue waanze wapi. Je, kwa hivyo mimi nashukuru sana Rais kwa kumdemote Amina Mohamed na aende nyumbani.
Mahali pa kuchukua Amina Mohamed kumpeleka kwa sports, hapo kidogo mimi hiyo siungi mkono, kwa sababu Amina Mohamed hawezi kazi yoyote, hawezi kabisa, hawezi.
Kwa nini? Hawezi kazi yoyote na alikuwa katika masuala ya nje.
Labda kule kwa masuala ya nje alikuwa anajaribu kidogo, kwa sababu amesomea diplomasia, lakini yeye hawezi. Ni kama kuchukua problem kutoka kwa ministry moja kutransfer kwa ingine. Kwa hivyo yeye ilifaa awachishwe yeye pia kazi. Asante.
Kitu kidogo sana rais amefanya kulingana na ile ufisadi huko nchini Kenya.
Mlitarajia makubwa.
Tunatarajia makubwa kabisa, hiyo hata haijafika 1%. Anafaa afanye 90% ama 98%, na mtu
90% ndo gani? Unataka kuona nini?
ni kama cabinet yote yochwe, sababu uchumi wetu uko katika mikono ambayo haistahili, haijafaulu kusimamia masuala ya uchumi wa hii nchi, na kwa hivyo unakuta ya kwamba kuna matatizo mengi sana. Kwa hivyo tunataka watu ambao watachukua usukani wakuwe watu ambao wanaweza leta maendeleo kwa haraka iwezekanavyo.
Kama
Naam, hayo ndio maoni ya wenyeji wa jiji la Nairobi. Sijui wenyeji wa maeneo ya kaskazini mashariki wana yepi ya kusema kuhusu mabadiliko ambayo yamefanywa katika baraza la mawaziri hii leo. Tuungane na mwanahabari wetu katika sehemu ya kaskazini mashariki, Hamza Yusuf, atueleze na mengi zaidi. Hamza, wenyeji wamepokea vipi mabadiliko ambayo yametekelezwa hii leo katika baraza la mawaziri?
Asante sana mwenzangu Zubeida Koome. Katika suala hilo la mawaziri wengine kupigwa kalamu na wengine kubadilishwa limepokelewa katika eneo hili, na wengi wamesema kwamba hawajafurahishwa na baadhi ya hatua ya serikali kuweza kufuta mawaziri wawili ambao bila shaka wanatoka maeneo waziri mmoja ambaye anatoka eneo hili la jamii ya wafugaji. Ripoti hiyo imeweza kufika hapa majira ya saa 4 mchana na viongozi ambao bila shaka waliweza kuzungumza katika eneo hilo Wamesema kwamba hawakufurahishwa na hatua hiyo. Hilo lilitokea wakati ambapo kongamano la wafugaji likifanyika katika sehemu hii ya kaunti ya Garissa. Ni mara ya kwanza kongamano hilo kuweza kufanyika katika eneo hili la kaunti ya Garissa. Naibu wa Rais William Ruto alikuwa hapa na amemaliza hotuba yake muda mfupi uliopita, na baadhi ya mambo ambayo alikuwa amezungumzia ni masuala yanayofungamana na jinsi ya kuwaleta pamoja jamii ya wafugaji. Wacha tuweze kuzungumza wanajisikia vipi baadhi ya wabunge katika sehemu hii, ni vipi waliweza kupokea hata baadhi ya mawaziri kuweza kupigwa kalamu na wengine labda kuhamishwa. Karibu sana kwenye KTN News. Ukisongea hivi, umeichukulia vipi taarifa hiyo siku ya leo kwanza?
Asante sana Hamza. Mimi kwa maoni yangu hatujafurahia kwa sababu katika hili jambo lilifanyika leo, waziri mmoja wa jamii ya Kiislamu Rashid Echesa alifutwa kazi na permanent secretary Fatuma Nasri pia alifutwa kazi, na waziri wetu wa elimu alitolewa mahali alikuweko, na sisi tunaamini alikuwa anafanya kazi nzuri. Kwa hivyo yote tuliona sio nzuri kwa jamii ya wafugaji na pia jamii ya Kiislamu.
Kuna wengi wamesema kwamba ni njia ya labda kuweza kuonea jamii za eneo hili, watu wawili kuweza kufutwa mara moja. Ni baadhi ya mambo ambayo tumesikia katika sehemu hii. Kwa maoni yako?
Hamza, ni vile nimesema, kwa maoni yetu sisi tunaona kuna kubaguliwa, kuna kudhulumu watu kutoka sehemu hizi, kwa sababu mambo mengi yanayofanyika nchi hii sasa hivi sisi tunaona hatuchukuliwe kama jamii ya Kenya. Kwa mfano, hili jambo lilitokea leo, kwa mfano mambo ya mitihani, watoto kukosa kupatiwa jawabu ya mtihani, mambo ya walimu TSC teachers, mambo ya revenue allocation, mambo ya census, mambo mingi yanatuhusu sisi wafugaji na Waislamu, na sisi tunaona hilo jambo zote ziko na ajenda fulani ya kubagua watu kutoka eneo hili.
Eneo ambalo unawakilisha mheshimiwa, nimesikia ukizungumza na watu hapo mbeleni kwamba mambo mengi ambayo kwa sasa ungependa ijadiliwe na serikali na labda wizara hiyo kuangalia ni yale ya usalama, kwa sababu watu wengi sana wamesema kwamba wamepotea katika sehemu hiyo. Ni wizara ipi ambayo labda ungeona kwamba ingeweza ama ni wizara ya usalama ingefuatilia mambo kama hayo kwa maoni yako?
Hamza, nashukuru sana. Mimi kama mbunge wa sehemu za Dadaab na pia mbunge kutoka Garissa County, tuko na huzuni zaidi kwa sababu wananchi wanapotea, wengine wanauawa, na hivi sasa kutoka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili katika hii kaunti ya Garissa tunajua watu 14 wamekosekana bila kuonekana. Sisi kama viongozi na wananchi wa hii sehemu hatusemi hakuna dhambi iliyofanyika, lakini sisi hatuelewi kwa nini watu wanashikwa na hawapelekwi katika kituo cha polisi, hawapelekwi katika kotini, wanapotea na hawaonekani. Katika sehemu mimi nawakilisha, tuko na zaidi ya watu 20 wamepotea kwa muda wa miaka 2, na wengine hivi karibu juzi tu walishikwa. Na sisi tunasema hilo jambo sio nzuri kwa sifa ya nchi hii, kwa sababu nchi yetu ni nchi tunafuata sheria, tuko na polisi, tuko na judiciary, tuko na prison, watu wanaweza peleka huko. Lakini mimi nataka kusema hivi Hamza, sisi kama viongozi tunajua wale watu wamepotea, hawakuchukuliwa na polisi, hawakuchukuliwa na ile askari. Tunajua hao watu wamechukuliwa na watu wamejifunga macho, wako na magari hazijasajiliwa number plates, na hawapeleke hawa watu katika zahanati.
Asante.
Mimi nikiongea hivi sasa kama kiongozi, naamini ya kwamba hata hii maneno yanayotamka itaweza kunileta kwa shida.
Asante kwa Asante sana. Pole sana kwa mheshimiwa. Wacha tuzungumze na mheshimiwa mwingine kutoka Laisamis. Umechukulia vipi mabadiliko ambayo imeweza kufanywa siku ya leo katika mawaziri?
Hamza, asante sana kwa kunipea fursa hii kuchangia jambo hili ambayo umeniuliza. Kwa hakika sisi kama viongozi wa pastoralists sote tumekutana leo hapa, na tulipopata habari ya kuwa Cabinet Secretary Education pamoja na Cabinet Secretary ya Sports pamoja na PS mwingine mmoja amepelekwa kama huyu, tumepata habari hiyo, kwanza tumeshtuka na tukaona ya kwamba hakika hii ni njama ya kuonea jamii ya wafugaji.
Kwa hivyo hatukufurahia kabisa. Naam.
Asante sana. Ni maoni ya wabunge wawili kutoka maeneo ya jamii ya wafugaji, na bila shaka ni baadhi ya wabunge ambao wameweza kuhudhuria kongamano ya siku ya leo. Unavyosikia ni kwamba watu katika sehemu hii wanasema kwamba kufutwa mawaziri wawili kutoka eneo hili, ama mmoja kutoka eneo la pwani na mmoja kutoka eneo hili la bila shaka wafugaji, ni jambo wanasema la kushtua, na wangependa sana iwapo labda sehemu ama wangependa sana iwapo nafasi hiyo iweze kupewa watu ambao wametoka jamii za maeneo hayo. Kumbuka mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia katika sehemu hii. Kongamano la magavana bado linaendelea katika sehemu hii, na ni mambo ambayo bila shaka wabunge zaidi wanatarajiwa kuzungumzia siku ya kesho ili kuweza kupata taarifa rasmi inayofungamana na wawili ambao bila shaka wameweza kufutwa kalamu, mmoja akitoka sehemu hii na mwingine akitoka eneo la pwani. Swala la labda kubadilishwa waziri Amina kutoka Wizara ya Elimu hadi Wizara ya Mchezo imekuwa pia imezua mdahalo mkali katika sehemu hii, wengi wakisema ni mara ya kwanza waziri kutoka eneo hili la wafugaji kupata hadhi kubwa kama hiyo, na bila shaka hasa masuala ya elimu ikizingatiwa ni masuala ambayo bila shaka yapo chini. Zubeida.
Shukran sana Hamza Yusuf, ni mwanahabari wetu ambaye anapigia kurunzi swala hili katika maeneo ya kaskazini mashariki. Bado tunazo taarifa zaidi ambazo zinahusiana na mjadala huu ambao utatupambia sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, ambapo leo tunakushirikisha kwa kuuliza wewe binafsi unaunga mkono mabadiliko ambayo yametekelezwa hii leo katika baraza la mawaziri? Je, wewe binafsi unaunga mkono mabadiliko ambayo yametekelezwa katika baraza la mawaziri na kwa nini? Iwapo unaunga au unapinga, kwa nini? Tutumie kauli hizo kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Tutarudi na mengi zaidi na kusihi usiende mbali.